Babu, nilikuwa kutafuta sana ujue. Subiri, nimekupa mchongo wa kuni. Kuni zangu hadi leo sijapata, vipi? Jamaa mimi nakupa mchongo wa kuni, nakupatia hela na kuelekeza, afu mwanangu ananiambia nitulie. Hela yangu kama mind vipi? Ichukue na wape wengine walipe mzigo wangu, sawa? Na mambo mengi ya kufanyia hizo kuni, sawa? Umenielewa mwanangu?
Oa, achana mpango wa mkuni mwanangu. Oa, kuni so unaliona ile panga ile? Kuni shazikata ziko mtaani. Ila sema hapa kuna mchango mwingine. Ndio maana nimeona kama pale unaletea uchawi mwanangu. Sielewi sasa. Kuna mtoto pale.
Sababu ya kuni na mtoto mkali mimi ananihusu nini?
Wewe usiniambie kaka. Mtoto umemwona hapo, mtoto mzuri.
Sasa mimi nakusaidiaje? Au nikusaidie nini mimi?
Eh, hapo ndio sehemu ambapo niko nataka. Poa mwanangu. Kwa mtoto mzuri, au sio? Sasa kutokana na mazingira yangu mimi hapa mwanangu, muda wote ni dele job tu mwanangu. Unaelewa mwanangu? Sasa mimi muda wote mwanangu sio mtu wa kupendeza kama unavyoniona. Sasa mwanangu mtoto mzuri kama yule mimi namrudiaje mwanangu nikiwa hivi? Itakuwaje mwanangu? Sasa lengo nimekuja unisaidie mwanangu.
So umesikia ndugu yangu?
Yes.
Wewe pale nenda kakae naye, sawa? Kapiga story. Alafu mimi taangalia na kusave vipi wewe.
Wewe nikakae jinsi nilivyo hivi.
Sasa unajogopa nini? Nenda kakae. Mimi si ndo nakuja kumaliza, si unazuga tu nakaa alafu mimi nakuja namaliza.
Kuona hakika kabisa unachokiongea nikienda kukaa pale mwanangu utakuja kumaliza.
Mimi namaliza, mimi namaliza.
Kweli mwanangu?
Kweli.
Fresh haina noma.
Usiogope. Anasema nini?
Yeah.
Mchongo wangu usisahau.
Kuni ziko homu nishakuelekeza.
Ziko vipi nikwambia wache kijiwe? Sasa wewe nenda usipoteze muda, wewe tembea.
Haina noma kaka.
Usipoteze muda, mimi naku. Au si?
Ngoja nikakae naye.
Fresh, wewe nenda.
Poa kaka.
Poa.
Ila mzigo nakuletea.
Mzigo lete. Yanyuru.
Madam za saizi?
Safi kwema.
Eh, sawa bibi yake.
Salama.
Jambo. Bibi madam naweza nikakaa?
Haya, karibu.
Madam samahani. Hivi kuna mtu unamsubiri hapo?
Kuna shida gani?
Ah, hapana, sio mabaya. Samahani, nikuulize kitu.
Uliza.
Mara nimetembea tembea, sijai kuona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani kweli madam, wewe ni mzuri sana.
Kwa usishtuke kwa sababu mavazi ninayovaa. Hapana, ila mimi ni mtu tu ambaye na heshima zangu na naheshimika. Kwa nimekuja tu kujua kwa nini umekaa mwenyewe hapo uko peke yako. Afu nakusemesha upo kimya. Why?
Hivi kaka, una shida gani? Umenikuta hapa nimetulia, yaani unafika hapo unanisumbua sumbua, mbona msumbufu? Umeomba kukaa umekaa. Sasa hivi unaanza kunipigia makelele hivi kwa kuta watu wametulia kama sisi. Inabidi utuache.
Hamna, sio kwa ubaya. Dada wewe ni mkali sana. Ila why, kwa nini hutaki kuongeleshwa?
Tajiri kila. Naona uko na mtoto mzuri. Madam. Mambo vipi? Sasa tajiri?
Eh, niambie mdogo.
Unakumbuka jana unaniambia kuna gari pale inabidi nije kupiga maji, sawa? Sasa nimefika sijakuta. Yaani wewe mwenyewe sijakukuta na hata mazingira nakuta kama ushampa dili mtu mwingine. Lakini nimeona hapa kuna bodaboda zimepaki zipo tu kama chafu chafu. Sasa rafiki yangu nisaidie basi, tunaelewa chochote kitu nini?
Kwa hilo tu. Mimi na wewe. Ah, bana sikupe shida.
Kwanza zile gari zako zinazoenda Gadaa bado zinapiga ruti kweli?
Zile zishaanza kupiga kazi. Na ukizingatia pale nyumbani kuna gari moja haina dereva, nahitaji dereva mzuri. Sababu kawaida madereva unawapa gari afu gari hawaitunzi. Kwa hiyo nikipata kijana mzuri, takula pesa sana. Unaelewa?
Sasa kama si dereva, kama mshikaji wangu pale anapiga usukani fresh.
Anaendesha gari.
Anaendesha gari. Sasa dili ilikuwa kwangu, lakini isiwe shida, nikimchukua jamaa nikimleta kwako, mimi nitakuwa konda.
Sasa shida sio kuendesha gari.
Unaelewa?
Ni mwaminifu.
Wewe jamaa yuko vizuri, nikwambia ni ndugu yangu. Wewe mimi uniamini?
Nakuamini vizuri.
Sasa limeisha sasa tajiri. Ni spoiler sana, unaelewa? Wewe katafuta harakati kidogo.
Basi na mimi nakuahidi kesho mlete huyo kijana Alafu twende sehemu husika nikakukabidhi gari.
Hilo limeisha.
Haina shida kaka.
Usio, hilo limeisha tajiri.
Karibu bana.
Umeelewa?
Haina shida, karibu. Sasa mrembo, mimi naomba nikuache mara moja, maana kuna kazi naenda kuiwahi.
He. Sasa unaenda wapi?
Usijali, ni harakati tu za hapa na pale, maana nimetoka kupigia simu nataka niwahi nyumbani mara moja. Kwa kama utojali naweza nikakuachia namba za simu afu ukanicheki.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Ila sema wewe ni mzuri sana. Tena mzuri sana. Ila zingatia kunipigia. Alafu tuongee vizuri kwenye simu. Namba yangu hapa. Okay?
Aya, haina shida.
Nitakusahau. Usijaji kitabu kwa kuangalia cover la mtu kabla hujakisoma ndani. Uzingatia nachokwambia.
Hivi ni kweli au naota? Kilipata bwana kama lile, nimeshatajirika.
Oh, muuza kuni mwana na tabia mbaya, maisha yake ya ovyo amekosa haya. Ipite siku asitongoze sio star, mara kibaka uko mwizi kashapagaa, kachandara kujikweza kweza mgundini kwa masera. Oh, muuza kuni maraya anajiona tajiri kumbe anaishi kisera. Ah. Oh, muuza kuni, oh, muuza kuni.
Madam Samani, njoo mama. Madam vipi? Wewe unaonekana unashangaa sana, huelewi mazingira. Ni mgeni hapa? Wewe ni mgeni?
Ndio.
Ah, okay. Mimi naitwa Wizo. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Namba Tasa.
Namba Tasa? Sasa Namba Tasa, mwanamke mrembo kama unajiita Namba Tasa? Eh?
Sasa kakaangu, kuna shida gani?
Hapana, unajua kwa jinsi unavyoonekana na kujiita namba tasa ni vitu ambavyo haviendani. Namba tasa ni namba ambayo haigawanyiki. Sasa sijajua wewe unamaanisha nini kujiita namba tasa.
Ndio jina hilo nimepewa.
Kabisa, yani unazaliwa na wazazi wako wakupa jina namba tasa.
Yeah.
Ni hatari. Okay, hiyo sio shida yangu sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Yenyewe hii. Yaani mwenyewe hapa mgeni tu. Kuna mtu namtafuta. Nampigia simu, nafanyaje, hapatikani. Kwa hiyo napita kuulizia tu.
Sasa madam wewe kuna shida. Ila sasa unaonekana ni mjeuri sana. Kwa sababu ni mgeni najua. Alafu sasa unapita hivi, unatoka huko unapita unaenda sijui wapi, usalimii mpaka mimi nakuita afu unatangaza shida. Maana yake nini sasa?
Yaani kakaangu samahani. Hapa yenyewe nimechoka, nimevurugwa. Nilikuwa nakuona lakini nilikuwa sikuoni pia.
Na ulikuwa unioni mimi?
Ndiyo, lakini nilikuwa nakuona. Kwa hiyo hapo sielewi tu.
Hivi unajua mimi ni nani?
Sijajua bado.
Mimi naitwa Wizo. Mimi ni msanii mkubwa sana hapa kijijini. Alafu mimi ni star. Yaani nimeshangaa tu wewe umeshindwa kunijua. Sawa. Na kingine, mimi waga ndo mtu ambaye nashughulika na wageni, napokeaga wageni. Yaani sisi ndo midfielder initiate akina Mdeme ndo sisi. Geto langu lile pale. Angalia. Yeah. Lile ndo geto langu. Kwa hiyo sasa hizo shida zako ingekuwa vizuri kwenda kuongelea kule.
Sikiliza kaka. Shida yangu sio mpaka tuende kwenu. Hapa hapa inaweza katatulika. Alafu hata hicho kigeto unachokisema Sijakiona bado. Sawa na zizi la kuku tu.
Wewe madam unaonekana ni mtu mwenye dharau sana. Alafu kikubwa nijui mimi ni nani. Mimi ni Wizo. Wizo Mbadi. Midfielder shit. Mdembe mdogo. Mle ndani mna kila kitu. Sawa. Mna TV, mna sofa, mna fridge. Sawa? Ndio watu wakwambia usijaji kitabu kwa cover la nje kabla hujaingia ndani. Kisome kwanza kitabu kwa ndani. Sawa. Ila ngoja niachane na hizo mada. Ehe, ulikuwa na shida gani ili niweze kukutatulia binti?
Sasa hayo ndo maneno. Shida yangu kubwa, kuna mtu namtafuta kijijini.
Acha kuzunguka sana, usizunguke sana. Unajua unanichosha. Yaani mimi nimekuita kwa bahati mbaya. Yeah. Nenda kwenye point, una shida gani?
Sasa tufanye hivi, maana kuongea kwenyewe naona shida. Sijajua huyu mtu kama unamfahamu, ndio na shida naye.
Shika.
Vipi, unamfahamu?
Sikiliza. Huyo anaitwa Mnyonge. Sawa. Yaani haujakosea, hii njia, hiki kinjia ambacho ulikuwa unaenda nacho ndio hicho. Sawa. Nenda, kuna nyumba utakutana nayo ya kwanza, ya pili imepigwa rangi, pakwa rangi fulani, sawa. Hapo ndo anapoishi Mnyonge. Kwani namba zake huna?
Namba zake ninazo, namtafuta toka nimefika hapa kijijini, hapatikani. Kwa kama hutojali, unaweza ukanisindikiza kakaangu.
Wewe. Nakuheshimu sana. Yaani msaada ambao nimekupa ni mkubwa. Mimi siwezi nikatembea pamoja na wewe. Sawa? Mimi ni star. Mimi ni Wizo. Ushaelewa? Kwa hiyo kabla hujanivuruga akili, sawa? Na ukamaliza nguvu zangu, hiyo njia toka hapo unaenda pale, nenda kule. Sawa?
Kakaangu.
Nenda. Nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Wewe vipi wewe? Tena yaani ukisikia huko skendo za Wizo, usije ukanitafuta. Umeelewa? Usije ukanitafuta kabisa. Mimi ndo star Wizo. Shamba wewe.
Hodi. Mwenyewe. Mwenye nyumba.
Karibu.